Kuhitimu katika nia moja. Kuhitimu katika nia moja. Kuhitimu katika nia. Leo tutaendelea sehemu ya pili. Amen. Tutajifunza. Tunatamani kujifunza na kujua jinsi ambavyo tunaweza kuhitimu katika nia moja. Amena. Tulijifunza mambo mengi, lakini nataka nimalizie pale ambapo nilikuwa nimeishia. Lakini kwa faida ya mwingine, tunapozungumza habari ya kuhitimu katika nia moja, tulijifunza na tukasoma Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 10. Naomba nisome tena. Wakorinto wa kwanza 1:10. Wakorinto wa kwanza 1 mstari ule wa 10. Nataka tukajifunze kitu hapa, kanisa la Bwana, kanisa lenye nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanajisikia wao ni kanisa lenye nguvu? Sema amen. Wangapi wanajisikia wao ni kanisa lenye nguvu? Sema amen. Kanisa lenye nguvu kama halijahitimu katika nia moja, hakuna kanisa lenye nguvu. Sema sawa sawa. Nikasema ndoa zetu zimefananishwa na nini? Na kanisa. Haleluya. Sawa sawa. Akasema ukisoma kwenye Biblia anazungumza habari na ya kwamba enyi wake mwatii waume kama kanisa linavyomtii nani? Kristo. Lakini akasema na nyewe wanaume muwapende wake zenu kama Kristo anavyolipenda nini? Kanisa. Alilipenda hata kufika sehemu akautoa uhai wake, akakubali. Haleluya. Lakini Mungu ndiye mwalimu wa pendo. Amen. Na leo tutajifunza hapa. Amina. Ukisoma katika Wakorinto wa kwanza, kwa wale ambao wakuwepo, Wakorinto wa kwanza 1:10, Biblia inasema hivi. Wakorinto wa kwanza 10, Biblia inasema hivi: basi ndugu na wasii kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali mhitimu katika nia moja na shauri moja. Sema bali muhitimu, bali muhitimu, bali muhitimu. Narudia hivi sababu kuna mtu mmoja bado yuko nyumbani amesinzia, anafikiria ile topic ya watoto. Bali muhitimu, bali muhitimu. Kuna mtu mmoja hajasema. Sema bali muhitimu, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja. Haleluya. Pigie Bwana makofi. Ili kanisa liweze kuhitimu katika nia moja na shauri moja, tukasema habari ya kunena mamoja. Kwa hiyo tukajifunza kidogo kwa habari ya umoja. Tukasema kwamba tunapokuwa na umoja, faida mojawapo ni kuwa na mafuta. Haleluya. Mafuta ya Roho Mtakatifu. Tuliposoma kwenye Zaburi ile 133 tukaona, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja. Kwa nini? Kwa umoja. Anasema ni kama mafuta mazuri. Sawa sawa. Kumbe kukaa pamoja kwa umoja kwenye Zaburi imefananishwa ni kama mafuta nini? Mazuri. Haleluya. Yashukayo kwa Haruni. Sawa sawa. Kutoka wapi? Kichwani, kwenye ndevu, hadi yaloanishe mavazi yake, yashuke na upindo wa mavazi yake. Haleluya. Alafu yadondokee pale chini. Haleluya. Mafuta kwa Haruni hatuyapati huku. Haleluya. Tunayapata kule kwenye upindo yanakodondoka. Haleluya. Ndio maana wenzetu wanajua, wakiitwa utasikia yes papa, ndio baba. Lakini huku ukiitwa baba, one time, one time baba. Yaani unamwambia mchungaji one time Haruni. Haleluya. Bwana akikuita mwenyewe ni kama uelewi amekuita nani. Haleluya. Ni kama unasema subiri, nimesahau kipakti changu cha chumvi. Yaani Mungu akikuita jua anayo nini? Mafuta. Tunachotakiwa ni kuitika na kusema ndio. Haleluya. Mtu mmoja yule akawa ameota ndoto, anaitwa nani? Akaitika mara ya kwanza, akaenda akamwambia sijakuita. Akaitika mara ya pili, akaenda akasema nani yule? Kwa nguvu, nani? Samuel alipoitwa. Sawa eh? Leo watu tunaitwa lakini kuitika hatufanye nini? Hatuitiki. Yeye alihisi anaitwa na nani? Na baba yake. Haleluya. Alipokwenda akasema hapana, sijakuita, akaondoka. Akasikia sauti tena akaenda, baba umeniita. Lakini ingekuwa leo akasema itakuwa ni mawenge yangu. Haleluya. Watu wanaitwa wanahisi ni mawenge yao.
Wao wanawatafuta kuwapata ili wawekeze vitu ndani yao. Wanahisi kama mchungaji ana kama ananipotezea hivi muda. Baba, nitakuja one time, one time atakuja. Hiyo one time utasubiri sana. Haleluya. Yule aliposikia akasema sasa hii mara hii ukiitwa sema niko nini? Nipo hapa Bwana, sio? Yale maarifa aliyapata wapi? Aliyapata kwa baba, eh? Sasa nazungumza habari ya kukaa pamoja na umoja ni kama mafuta mazuri yashukayo kwa Haruni. Haruni ni kuhani mkuu, sawa sawa, si ndio? Kwa Haruni wetu ndani ya kanisa ni mchungaji. Nataka nikwambie, usipokuwa na mchungaji, usipofanya ushirika na mchungaji wako, usipofanya ushirika na kanisa, usipokuwa mmoja pamoja na kanisa, usipotambulika wewe ni mtoto wa nani, haleluya, nataka nikwambie utakuwa yatima wa kiroho na hakutakuwa na mafuta kwako. Haleluya. Kwa utakuta kuna wengi ni mayatima wa nini? Wa kiroho, sababu hawana baba na hawana mafuta na wanapauka kweli. Sawa sawa. Kwa nini? Shida ni moja tu, wameshindwa kukaa ndani ya kanisa kwa kunia mamoja na kuwa na shauri moja. Kwa hiyo tukasema nguvu ya kanisa inapatikana katika kukaa pamoja na kunia mamoja. Ndipo tutaona nini? Mafuta ndani ya kanisa. Watumishi wengi mafuta yao yanapotea kwa sababu hawako pamoja. Wamejiondoa kwenye nini? Kwenye kundi. Hawajajiungamanisha na kanisa. Na kanisa ni mwili wa nani? Maana yake hawajajiungamanisha na Kristo. Amen. Tukaona kwamba pia tunapohitimu katika nia moja tunakuwa na nguvu. Amen. Tunakuwa na nini? Na nguvu. Uwezo, mamlaka yanakuwepo ndani yetu. Mmoja unatupa nguvu. Na leo nilitamani ningeonesha mfano mmoja, kama tungekuwa tuna vijiti hapa, lakini hebu wasimame watu watatu wa jinsia ya kike wanne na wa jinsia ya kiume wanne. Haraka haraka nioneshe mfano mmoja. Njooni kama mlivyo hapa, haraka haraka. Sogea hapa mbele. Haraka haraka, njoo tu. Njoo, njoo, njoo. Tujifunze kwa namna ambavyo tunaweza kuwa na nguvu, nguvu ya kufanikisha mambo, nguvu ya kuweza kufanikisha nini? Mambo tunapokuwa na nini? Na umoja, na tumehitimu katika nia moja. Ile jinsia nyingine haipo. Ipo. Tufanye haraka. Haleluya. Haleluya. Sasa haya, tuchanganyike, wawili waende kule, wawili waje huku. Wawili waende kule. Sasa nendeni tu. Sasa nataka tuone, vuta tu kamera nyuma. Nataka tuone kuna kitu nataka tufanye hapa. Namna ambavyo tunapokuwa wamoja tunakuwa na nguvu na uwezo wa kufanikisha mambo makubwa. Sawa sawa. Haleluya. Na nataka tutengeneze mstari. Amen. Sasa huu mstari nataka sio kameramani utakuwa tumekugasi. Lakini mstari nataka nyie mutengeneze kuanzia hapo, upite katikati hapa mpaka kule utapoweza, na mwingine upite hapa mpaka kule. Sawa eh? Huku kutakuwa mbali, utakosa picha. Unaweza ukaenda hivi mstari wa kwanza, mkarudi mkatengeneza wa pili. Tutaona nani ameweza kutengeneza mistari mingi. Ambaye ameweza kutengeneza mstari mingi, maana yake ana nini? Ana nguvu zaidi. Amen? Ana uwezo zaidi. Sasa mnatengenezaje mstari? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwakumbushe. Hivi unajua kanisa la mahali hapa 2025 Disemba tuna tukio gani? Kuna mtu hapa atapata buku hapa. 2025 Disemba tuna tukio gani? Mzee simama.
Amina, tunahamia kanisa jipya. Bwana Yesu asifiwe. Tunahamia kanisa jipya.
Amesema mwingine hajasema sawa sawa. Nataka aseme mwingine. 2025 tuna tukio gani hapa kanisani? 2025 Disemba. Amesema tunahamia kanisa jipya. Rafiki yangu njoo haraka. Haraka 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 haraka. Aha, hallelujah.
Tunahamia kwenye kanisa jipya kubwa linaloweza kuingiza watu 500.
Tunahamia kwenye kanisa kubwa jipya ambalo linaweza kuingiza watu 500.
Amesema sawa sawa. Tunahamia kwenye kanisa, afu wewe unakosaga buku zangu. Tulia, tulia. Tulia. Tulia buku. Buku ipo. Hivi ile ilikuwa buku na ile nilikuahidi ile. Buku ipo tena mpya. Buku mpya. Sasa kuna buku ile ya kukaa na mke wako ile. Amen. Buku ya kukaa na mke wako. Tulia, unakuja. Ile ya wiki iliyopita tamaliza wiki ijayo. Amen. Nani amekaa mwingine na mke wake? Atapata 10,000 hapo. Aliyekaa na mke wake mwingine. 10,000 yangu imerudi mfukoni. Hawa kawaida wamezoea. Hawa tumewalazimisha. Inaweza kuwa wamelazimishwa. Sasa na ukilazimishwa inabidi utengeneze, maana utakaa naye. Haleluya. Amen. Sasa nataka tutengeneze mstari. Nimesema zile tukumbuke. Tunataka kuwa na kanisa la watu mia ngapi? 500. 2020 na ngapi? Na 5. Sasa ndio huo mstari mnaoenda kutengeneza. Amen. Sasa tutaona nani atatengeneza mstari mrefu kuliko mwingine. Sasa mnatengenezaje mstari? Tengenezeni mstari kwa kile mlichonacho. Na asitoke mtu kwenda kuchukua kitu kingine. Mfano, kama una Biblia, wewe weka Biblia hivi, unganisha na kingine na kingine, kile ulichonacho. Nawapa dakika moja. Umeelewa? Haujaelewa? Hamjaelewa? Mmeelewa? Dakika moja. Sasa ile ndani ya dakika moja mkifeli, tutagundua kwamba hawa watu hawana umoja. Kwanza wanawazawaza, wana vitu lakini wanafikiria watoeje, wafanyeje. Dakika moja kabisa. Na sisi tuna dakika moja. Tutaona watatengeneza mstari mrefu ni wakina nani. Asirudi mtu kwenda kuchukua kitu. Hivyo hivyo mlivyo navyo, hivyo vichache ambavyo nyie mnavyo, ambavyo mnahisi nyie ni nini, ni vichache. Naenda kuweka stopwatch. Dakika ngapi? Dakika moja. 1, 2, 3. Mtengeneze hata miwili. Kila mtu atengeneze wako wake. Amekosea. Turudi. Nyie wako wenu umeanzia wapi? Aha, okota vitu vyako. Tutengeneze hivi. Uanzie pale, uende pale. Usiende hadi nje. Alafu ukishia hapo anza mwingine. Kwa hiyo tukijua mna mistari miwili, tutajua haya dakika moja inaanza. Haleluya. Dakika moja hiyo. Asende mtu kuchukua kitu. Mwenye mistari mingi tutaona na ushirikiano. Maliza. Alafu mnanichiti. Vishikane, vishikane. Yaani vishikane. Vigusane, yani vigusane hivi. Mnaacha hapo mnapoacha gepo ndipo shetani anapopitia hapo. Hapo mnapoacha gepo. Katika umoja. Hakikisha vimeshikana. Mnara wa Babeli ulijengwa mkisema hapa mchungaji tuweke tu simenti tuweke nondo moja. Ghorofa yetu itadondoka, sio? Vishikane. Hapa havijashikana. Nataka kuona nani ana mstari mrefu. Mmebakiza sekunde ngapi? Begi limekuja, waliochiti. Sijaelewa. Sikuona mtu alikuwa na begi. Asha chiti tayari. Kasha danganya mmoja. Kadanganya atatoa mifuko 5 ya simenti, lakini hajatoa. Kadanganya huyo. Kaweka ahadi. Yaani ni ahadi, sawa? Hii ni ahadi. Tutatoa zile ahadi ambazo zilikuwa hawana. Alafu hazijaja. Ni ahadi tu. Ayo mkuwa nacho. Tunataka kile mlicho nacho, tuone kipi, nani ametengeneza mstari mrefu. Kwa mmemaliza. Sasa mbona kama hatujamaliza kujenga? Mmemaliza kwa hiyo. Hapa pameungana. Hapajaungana. Kwa hapa mmemaliza kabisa. Umeona eh? Turudi hivi kila mtu akae kwao. Alafu na nyie kaeni kule. Alafu nitasema kitu. Msichukue vitu. Mmemaliza eh? Sasa hawa jamaa wametengeneza mrefu. Wako ni wapi bwana? Huu hapa. Na upi? Na huu. Sawa. Na nyie wa kwenu? Huu na huu. Kama draw hivi.
Ahadi fake, ahadi hizi ahadi haijatimia. Sogea. Ahadi zile ambazo hazitimii. Tunataka kile mlicho nacho. Ulikuja na pochi mbele? Ukuja na pochi. Ahadi ambazo hazitimii. Mbona ahadi zisizotimia? Ulikuwa umwe? Sawa, rudisha. Na hili. Kweli sikuona mtu na daftari. Ahadi zisizo, haya, ahadi zisizo nini? Zisizotimia. Unganisheni mistari. Nataka tuelewe namna tunavyoamua kudhamiria katika umoja. Weka pochi hicho hakikuwepo, eh? Hakikuwemo hicho, tunasema hichi. Ahadi zisizotimia. Unaona mnapotuangusha watu mnaotoa ahadi hazifanyi nini? Sisi tunafikiri tunahamia Disemba. Unga unga unga. Hawa ni wale wanaotaka mchungaji weka nondo moja. Ndio maana kuna gap hapa. Mchungaji weka nondo moja ili tuende haraka. Sawa? Kwa hiyo inawekwa nondo moja. Baada ya siku mbili tatu jengo limeinama, si ndio? Hatuweki nondo moja, tunaweka inavyotakiwa. Tunaweka inavyofanya nini? Bwana mnisaidie kuweka inavyotakiwa. Weka inavyotakiwa. Unga, weka inavyotakiwa. Hakuna cha nondo moja. Mchungaji hatuweki nondo moja. Hii ahadi sio timia, ahadi sio timia. Nondo moja. Okay. Haya, tulia. Haya. Tulia. Nyie mlishamaliza eh? Mmemaliza. Bwana nyie unganisheni hapa, mstari hujakamilika, unganisha. Si wa kwenu? Unganisha. Utimie. Tujifunze namna ambavyo tukiwa na umoja kuna jambo kubwa tunafanya nini? Tunalifanikisha kwa vile tulivyo navyo. Amen. Kwa vile tulivyofanya nini? Tulivyo navyo. Sawa eh? Okay. Haya. Kwa haraka haraka. Kwa haraka haraka wale kule wametoa rasilimali nyingi. Amen. Lakini wamewezaje? Ni kila mmoja amesema ngoja nitoe nilicho nacho. Amen. Tuwapigie makofi. Haya, turudi sasa. Turudi. Hawa jamaa huku kazi haijakamilika, lakini wamesema hatuna, tumemaliza. Sawa eh? Tumemaliza. Si kweli. Si kweli kama mmemaliza. Mmemaliza kweli? Mvua koti hilo baba. Mvua koti. We, kavua, kashaelewa. Ila tulishamaliza. Vua koti, weka. Unaogopa litachafuka, weka. Wapo. Yupo. Sasa wale wanaogopa litachafuka ndio wale wanasema, sasa tukitoa ni kama tunafilisika hivi. Amen? Yaani watu wanahesabu kama, tulia we, nitarudi kwako, nitarudi. Usivute. Unaweka. Haya. Sawa kabisa. We, tunarudi kwa huyu jamaa. Wenzako walitoa socks. Wewe mbona socks hujatoa bana? Mchungaji anasema toa paka senti ya mwisho, toa ile akiba yako ya mwisho na Mungu atakubariki. Wapo ambao wametoa hadi akiba yao ya nini? Ya mwisho. Katoa hadi nini? Katoa hadi, nataka tujifunze. Katoa hadi nini? Socks. Jamaa akakumbuka nilikuwa na visenti vyangu. Kaja kumalizia na vifunguo hivi, sawa? Lakini kuna mwingine pale anasema, bwana, yeye kaona, toa hadi ulicho nacho cha mwisho, lakini bado mwenzie katoa hadi, katoa kiatu, kaona isiwe shida na socks natoa, isiwe shida na koti na vaa nini? Lakini jamaa kauchuna tu hapa, yuko ameuchuna. Ameuchuna na nini? Na socks zake. Lakini tunapambana kwa umoja ili tufanikishe kitu nini? Kikubwa. Tunasema tunatoa baba, tutatoa vyote. Kwa nini? Ili jina la Bwana litukuzwe. Tunatakiwa tufanye kwa nini? Kwa umoja. Haleluya. Kwa wakati hao wengine wameamua kutoa na socks na nini, huyu jamaa hata viatu hajatoa. Ona? Amina. Sisi tumeelewa? Lakini kuna mwingine. Saa ile saa ukitoa ukinyosha hivi inaongeza. Amen. Ile saa ukitoa inaongeza. Lakini kama una buku mfukoni, unasema hii buku na buku mchungaji natoa, ukachukua buku ukaiunga hapa, eh? Ukaiunga buku, sawa? Na mwingine buku nazo nyingi leo nilichange leo buku. Tulia kwanza. Mepesi sana kuona buku. Imetoka 10. Ukiweka 10 ndo kabisa. Kwa hiyo Mtu amekaa ana shilingi 1000 mfukoni, lakini haoni kama akiweka inaweza kufanya nini? Inaweza, ngoja kwanza, ina 500 eh? Tuwe makini hapa kuna. Jamaa akaweka na nini? Haijaongeza bado. Mwanzo hawa walikuwa wameshinda. Amen. Lakini baada ya kuambia hawa, jamaa akatoa na koti, akasema haiwezekani, na koti natoa. Tena mbagiza tai, angesema na tai naweka. Haina shida mchungaji, na kibanio naweka. Kibanio tu unacho. Umeshakiweka kibanio. Na kibanio na nini? Lakini baada ya kufanya hivyo, ngoja kwanza niondoe hizi. Baada ya kufanya hivyo, weka jero yako hapa. Baada ya kufanya hivyo, at least leo tunaweza tukawapigia na hawa makofi. Amen. Kwamba hawa tayari mstari wao umekuwa mrefu kuliko ni pale ambapo wanafika kiwango cha kuamua. Hizi naweka. Sawa? Ni pale ambapo wanafika kiwango cha kuamua kwamba ili ni la kwetu na tutalifanya kwa nini? Kwa umoja. Wakati wengine wanatoa kiatu, wengine wanatoa na soksi, kuna mmoja ameuchuna na viatu vyake na nini? Na soksi zake. Ilikuwa ni mfano wa kaka. Haimaanishi kaka. Jamaa akatoa hadi soksi. Amen. Ulitoa soksi au kwa hujavaa soksi? Lakini mshikaji hapa ameuchuna na nini? Na viatu vyake. Huyu akasema walishamaliza kazi ni yake. Sawa kabisa. Hamna la kujitetea. Kwamba walishamaliza kazi. Lakini mimi nikamwambia kazi bado haijaisha. Amen. Niliwauliza swali nikasema, je, mmemaliza? Mmemaliza vyote? Akasema tumemaliza vyote. Hii si kweli. Huyu jamaa alibakiza koti. Huyu jamaa pale hadi sasa hivi amevaa socks. Amen. Sijui umeelewa. Lakini kama wote tungekuwa na ule ufahamu kama huu, sawa, wa kujua kwamba hichi natoa kwa ajili ya Bwana, tungefika mbali. Amen. Wanaokwenda peke yao wanafika haraka. Seti mtumishi, eh? Lakini wanao, mfano tu mrahisi, mkanda wako kwa wapi baba? Sue. Mfano Musa angetoa, toa haraka haraka. Weka tu, panga mstari hapa. Panga mstari na kuhesabia. Moja, weka mstari wa vitu vyako ulivyo navyo. 1, 2. Kashamaliza. Amen. Kafika haraka kweli hapa, sawa eh? Lakini hawa watatu wakipanga vya kwao wanaweza wachelewe kufika hapa, lakini watafika mbali. Ndio nguvu ya umoja. Nguvu ya umoja inatusaidia kama kanisa kufika mbali. Wakati tunasema Bwana kila mtu atoe alicho nacho, nilivyoweka buku, jamaa akasema kumbe sio buku tu, amekuja akaongeza na nini? Na 500. Akaongeza na nini? Akasema mchungaji, huyu ametoa buku, mchungaji na mimi hii ndio 500 imebaki, ngoja niiweke, sawa? Ngoja niiweke hata hivyo, sawa? Amen. Amina. Unaona yeye 500 yake anaipenda. Amina. Lakini kumbe hata hiyo 500 katika nguvu ya umoja ina maana kubwa. Nafundisha habari ya kunia mamoja. Sio kwamba jamaa kuona socks alijisahau tu. Lakini kuna wakati mwingine ni kweli. Sasa mimi sio kwamba jamaa kuona koti, sasa ili koti nikiliweka chini si litachafuka hili. Kwa kuna kujihurumia kwingi, amen, katika wakati wa kutimiza kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uaminifu tuokote vitu vyetu na Mungu awabariki. Nyie ni waaminifu. Mimi nilijua mstari utakuwa mfupi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu tunajifunza hapa. Kumbe na sisi. Kumbe na nini? Na sisi. Kumbe na nini? Na sisi. Mzee bana, mzee ile buku yako hii hapa bana. Ulipatia. Sema kupatia tu kiukamilifu. Ile buku hii hapa hadi ndeni. Hadi ndeni, amina. Siliahidi hapa. Buku nishatoa buku mbili hapa. Lakini nilichokikumbusha ni cha maana. Mimi kwa buku mbili sio tatizo. Sawa sawa. Asanteni sana kwa kushiriki. Nashukuru sana kwa kushiriki kwenye kumbe alitoa na simu, kalamu, peni, amen. Wakati tunafanya ile zoezi sehemu fulani tulitoa. Watu kabaki na mikanda yetu. Unajua. Watu walitoa. Wakatoa. Wengine wakasema hamna shida, sisi wanaume tukatoa na shati, kabaki na singlet, haina shida. Kwa kuna sehemu watu wanafikia sema anatoa hadi cha mwisho, lakini kusudi ni nini? Ni moja, tufike mbali pamoja. Amen. Kwa umoja tukiweza kuhitimu katika nia moja, utakuta sema Bwana tunaenda kutoa kila tulichonacho kwa ajili ya kusudi la Bwana. Kila mtu kweli ataenda kutoa kila alicho nacho. Mwenye buku sema buku. Mwenye buku.
Mwenye buku 2, mwenye buku 3, mwenye 500, kwa moyo wa uaminifu na kupenda tunafika nini? Pale. Lakini kila mtu akibana cha kwake akasema mimi ninacho kwa uchache, hatutaweza kufika popote. Kwa kuna nguvu katika kunia mamoja na kutembea katika umoja. Hivyo huo ni umoja ambao tunauona, na ukiwepo ndani ya kanisa, kanisa linakuwa na nguvu. Hata watu nasema tutakuwa mashujaa. Nimezungumza habari ya wana kama nini? Kama mishale kwenye podo. Amen. Anasema nitakuwa nini? Napokuwa mbele ya maadui ninajigamba kwa sababu ninayo nini? Ninayo mishale. Nataka niwaambie kuna wazee kule kijijini wanajisifu kwa ajili yako. Kama wazazi wako hawajisifu kwa ajili yako, ni wewe. Amen. Lakini unapofanikiwa, unapoinuliwa, ni mtumishi wa Mungu. Sikiliza, ni mchungaji. Baba hapa kule kijijini kwao, sisi kwenye familia yetu tuna mchungaji, tunamrisha. Amen. Utamkuta mama anasema, mwanangu ni mchungaji. Ale? Kuna kitu sijai kusikia mtu anatoka mbele za watu anasema mwanangu mimi ni mvuta bangi mkubwa jamani, haleluya. Hamna. Kwa sababu ni mshale wenye nini? Makali. Na sisi tunajivuna kwa sababu sisi ni wamoja, na tunapokuwa wamoja ni mishale mingi kwenye podo ya Kristo. Haleluya. Sisi ni mishale mingi kwenye podo ya Kristo, na Kristo ndiye shujaa wetu. Amen. Anasema ni kama mishale mikononi mwa nani? Mwa shujaa. Shujaa wetu ni Kristo. Haleluya. Tunapokuwa wamoja, kila mtu amejaa nguvu ya umoja, kila mtu amejaa nguvu ya ushirika, kila mtu amejaa upendo, hali ya kufanikisha, tunakuwa mishale mikali kwenye mikono ya shujaa ambaye ni Kristo. Haleluya. Tukiachilia mshale, maadui zetu wanakipata. Amina. Mshale tukiuachilia hawachi kuja na kitoweo. Tunafanya mambo ambayo watu wanashangaa. Sikiliza, tulifundishwa siku moja hapa na mtumishi wa Mungu akazungumza habari ya kwamba mataifa watatufuata. Amen. Sasa wakufuate kufanya nini? Wameona nini? Gusa jirani yako, wakufuate wameona nini? Uliza, this is very serious. Wakufuate wewe mataifa wameona kitu gani? Lakini watakuja pale watapoona nguvu yetu ya umoja, nguvu yetu ya kushikamana, namna ambavyo tumenia mamoja, namna ambavyo tuna shauri moja, hakuna unafiki katikati yetu. Biblia inasema nimesikia, sema nimesikia kuna faraka katikati yenu. Nimesikia, nimesikia. Amen. Lakini watu wakisikia kuna umoja katikati yenu, kuna umoja katikati yenu, watakimbilia kwenye umoja. Watu hawakimbilii kwenye faraka. Amen. Watu hawakimbilii kwenye faraka. Kwa ni nguvu. Kwa yani umoja ni nguvu ya kufanikisha, lakini pia ni nguvu ya kuvuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo niliyasema ile wiki iliyopita, nimesema kwa namna nyingine. Kwa mfano huo, yamkini utakwenda kuishi kwenye akili yako. Tunapokwenda kusema tuna jambo letu 2020 na ngapi na 5 Disemba, tunahamia kanisa jipya lenye uwezo wa kuhifadhi kukaa watu 500. Usisahau hiyo 500. Amen. Sawa eh? Hiyo usisahau. Ndio, yani hilo hatujengi tu kanisa lenye uwezo wa kukaa watu 500. Alafu wakati tunasema tuombe kwa sababu shetani anasikia na anajua tunaweza. Amen. Pigie Bwana makofi. Anajua tunaweza. Oh, anajua tunaweza. Na hana cha kutufanya. Sikiliza, anajua tunaweza na cha kutufanya hana, kama tu tutahitimu katika nia moja na shauri moja. Pigie Bwana makofi. Nikasema ile wiki ya kwamba wale waliokusudia kujenga mnara wa Babeli wamfikie Mungu. Sikiliza, watu walikuwa hawana cha kuwafanya, shetani alikuwa hana cha kuwafanya, na yeye ndo alikuwa anaongoza. Yamkini hakuna aliyekuwa na cha kuwafanya ila Mungu mwenyewe. Alipofika akasema tukawaangalie wa watu wanafanya nini, akawakuta wako busy, wana mipango, wana mikakati, wanasema tumekusudia hapa, tumekusudia au msingi usiende hivyo, uende chini sana, kwa sababu huko tunakokwenda hatujui ni mbali kiasi gani. Hapo weka tofali kubwa, fanya hivi, tujenge ngazi, tuweke sijui nini. Ule mnara ulikuwa unakwenda, wakasema.